Gavana Amos Nyaribo aponea chupuchupu kuondolewa mamlakani kama gavana wa kaunti ya Nyamira. Hujambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, nikitumai kwamba ubora wa siha. Karibu kwenye Mwanga wa Habari, ni ndani ya Kangwana Media. Jina langu ni Charles Kangwana. Taarifa ambayo inaendelea kusambaa hivi sasa kwenye vyombo vya habari na vilevile kwenye mitandao yote ya kijamii ni kuhusiana na gavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo. Nyaribo sasa ataendelea kusalia mamlakani kama gavana wa kaunti ya Nyamira baada ya upande wa kupinga kuondolewa kwake ofisini kupata kura nyingi zaidi. Aidha, kwenye kura ambazo zimepigwa kwenye bunge la kaunti hiyo ya Nyamira ni kwamba Nyaribo, wale ambao wanaunga mkono kuondolewa ofisini wameweza kupata kura 16 huku wakizidiwa kura mbili tu na upande wa kupinga kuondolewa ofisini kwa gavana Amos Nyaribo upande ambao umepata kura 18. Mtazamaji, ni kwamba mswada huo ulifikishwa kwenye bunge la kaunti ya Nyamira baada ya upande huo kukiri kwamba Mheshimiwa Amos Nyaribo amekuwa akitumia vibaya ofisi ya gavana kaunti ya Nyamira. Mtazamaji, sasa nitakuwa na kuarifu mengi zaidi jinsi tu yanatokea kutoka pembe zote nne za nchi. Hii ni ndani ya Kangwana Media. Mimi naitwa Charles Kangwana. Hakikisha basi mtazamaji una subscribe ili uzidi kupata taarifa kamili, na punde tu inatokea tunakuarifu zaidi.